Shida yako nini?
Mimi hapa ni mgeni wa Jay. Na niliposhuka tu kwenye basi nikaambiwa kwamba anakaa maeneo haya. Ndio maana hata nilipopita kwenye vituo vyote vya pikipiki na bajaji wanamjua, ndio maana wamenileta hadi hapa.
Kwani we nani? Na unatokea wapi? Na unajua kazi gani? Hujui kujibu eh?
Musa baba.
Niambie ndugu yangu, je, smart.
Ah, safi.
Kama kawa.
Mbona unaishia nje sasa? Eh?
Nimekutana na dada hapa.
Twende ndani. Mbona unaishia nje bwana? Karibu ndani bwana ndugu yangu.
Ndugu yangu, maarufu.
Eh. Ah, sana. Oh, sasa funga mlango.
Hadi vituo vya daladala unaishi na watu vizuri sana.
Hadi msikitini ukituulizia.
Mpaka boda boda.
Ah, subiri bwana ndugu yangu. Ah, Musa baba.
Mwambie mwanangu je. Ndugu yangu unaishi na watu vizuri sana.
Ah, sana.
Yaani ninapokuambia hadi boda boda, bajaji. Yaani kufika tu pale.
Eh?
Bwana, kwa ajili ya smart. Yaani ninapokuambia kaa juu hadi mlangoni.
Ah? Karibu.
Sawa, ndio nishafika ndugu yangu, nishafika.
Wewe. Njoo. Eh, wewe njoo.
Naona uko na mdada. Mdada vipi? Huyu mdada.
Oh. Ah, ngoja aje nitambulishe hapa. Musa baba.
Za siku ndugu yangu.
Ah,
Ndugu yangu umeadimika.
tupo. Tupo bwana. Karibu Musa. Ah, sogea. Sogea baba.
Ambie ndugu yangu. Je, hiyo kusmart una jina?
Yeah.
Una jina baba, yaani una jina, yaani mtu yote kutoka kijijini kuja hapa apotei.
Eh.
Yaani apotei kabisa.
Ah, ni kweli. Sasa mama, huyu anaitwa Musa. Ukisikia Musa ndo huyu hapa, Musa baba. Huyu kakaangu kabisa kule kijijini. Nyumba hapa, nyumba hapa. Ninavyokuambia. Chai kwetu, sukari kwao. Miogo kwetu, chumvi kwao. Yaani ni kakaangu wa mtaani pale kabisa. Majirani hadi sasa hivi tumekuwa ndugu. Huyu hapa. Musa huyu. Musa baba ndio huyu hapa.
Kabisa.
Ndugu yangu kabisa huyu wa kijijini.
Tena kwetu ndio uoga na bomba pale la maji. Kwa hiyo watu wanachukua wanakuja kuchukua maji kwetu.
Kwao kuna maji. Ndio hapa kakaangu. Sasa Musa, huyu ndo Mamsapu. Mamsapu wangu.
Ah.
Mahabuba wangu, eh?
I see.
Mshikilia moyo wangu.
Ndio mambo yote makubwa unafanya kuna huyu.
Kipenda roho changu. Napokuambia my wife, my love, my everything. Ndio huyo hapa napokuambia.
Halo, kweli kweli. Yaani unajua nikwambia kitu moja? Ukiona mtu ana mafanikio jua nyuma kuna kitu. Kwa hiyo inaonekana uko mwanamke wako uko vizuri sana mpaka mmefikia stage hii.
Kuna mwana.
Ah, siku hizi vijana sasa hivi. Ah.
Karibu.
Asante sana.
Sasa Musa, sasa najua bwana umetoka na safari huko utakuwa umechoka bwana ndugu yangu. Sasa ungependelea juisi, bia au maji ndugu yangu?
Baby, huyu maji yatamfaa. Itamsaidia kutoa na uchovu. Ngoja nimchukulie maji.
Maji.
Nakuja.
Ndio hivyo bwana, unajua bwana ukiwa kijana, nikaona ukiwa kijana na si vijana tuna changamoto nyingi, nikaamua mapema niweke nivute jiko ndani tuishi wakati tunaendelea kufanya mambo mengine.
Ndio. Uvute jiko. Inapendeza sana.
Huku sio pa kupiga mswaki. Kule nyuma ndo pa kuswakia. Sasa kuja kuswakia huku kwenye dirisha, shemeji yangu, si asubuhi yote hii bado tumelala, kuja kuswakia huku tena chini ya dirisha. Jaribu kuwa mstaarabu shemeji yangu.
Wewe kwani akipiga hapo kuna tatizo gani?
Hivi kweli anachokifanya unakiona kipo sawa?
Sawa, wewe mwache bwana, hii asubuhi mambo ya kupigizana pigizana kelele ni inakuwaje bwana?
Hebu angalia mimi kwa zangu nimelala naota ndoto zangu nashangaa tu nasikia kitu ambacho kinanikera kera. Na naamka hapa nakuja hapa nakuta yeye anapiga mswaki kwenye dirisha letu.
Mwache ndio, mwache, mwache. Wewe asubuhi yote unakaa unapiga piga makelele bwana. Kwanza kushakucha hapo, niangalie chai hapo niangalie. Unakaa unapiga piga makelele, mwache mtu afanye mambo yake asubuhi hii ajiandae aende kwenye shughuli zake. Andaa chai.
Hali ya hewa nzuri ndugu yangu, naona umetulia nini?
Tulia, unajua sina mchongo.
Zidi kupendeza, unang'aa tu.
Hii ndio maana ya mjini unajua, kwa sababu lazima tuwe na utofauti kati ya mjini na vijijini.
Na unazidi kunawiri ndugu yangu. Ila ukiniambia dhumuni la kuja mjini huku, maana hata hatukuwasiliana, nimeshangaa tu ghafla mtu huyu hapo sasa.
Ah.
Kunaambia kabisa bwana ndugu yangu.
Unajua wewe ni ndugu yangu, alafu unaishi hapa upo nyumba kubwa kama hii, eh? Yaani nami nimeona una nafasi kabisa na mjini wewe una jina unajua.
Ndio.
Sasa mimi shamba nimekaa unajua tangu kipindi nipo mdogo ninazaliwa pale pale na kulewa pale, sijatembea, sijafanya chochote mpaka leo. Eh? Sasa na nimeishi kule muda wote. Kwani bora tubadilishe mazingira kidogo tuende hata kwa ndugu jamaa hivi. Tukaangalia upepo.
Da.
Kwa hiyo nipo tutaendelea kushirikiana kwenye namna yoyote ile. Ipo nime kidogo amsahau nayo kijijini. Kijijini nimeishi sana. Kijijini nimeishi muda mrefu sana.
Wewe bado upo upo.
Mimi bado nipo kwa sababu